Kwa majina anaitwa Amani Halisi, ni mtekeleza sauti wa Kanisa Halisi la Mungu Baba, nasimamia mkoa wa Arusha, Tanzania. Kanisa mkoa wa Arusha unaitwa Chemchemi ya Utajiri, lakini makao yetu makuu ya kanisa ni Tegeta na Manga, Dar es Salaam, ploti namba 195. Pale ndio makao makuu yetu ya kanisa, chini ya uongozi wetu wa mwenyekiti wa kanisa letu, baba yetu, Baba Halisi. Leo tuko Kigoma. Sasa kwa nini tuko Kigoma? Sisi kama kanisa tunamshukuru Muumba kwa ajili ya baba yetu Baba Halisi kupata uheri wa kuisikia sauti ya Muumba hapa Kigoma kuanzia 2015. Kwa kila mwaka huwa tunakuja hapa Kigoma, ndipo hija yetu ilipo, kutokana na ile sauti ya Muumba tuliyoisikia hapa Kigoma, Tanzania. Kwa hiyo ni mwaka wa 8 sasa tunakuja kumshukuru Muumba wetu. Sasa leo nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wa Kigoma pamoja na mikoa mingine yote kwa ajili ya ibada hiyo ya hija yetu ya shukurani itafanyikia katika viwanja vya Community Mwanga. Katika ibada hiyo itafanyika kesho mchana. Pamoja na hiyo ibada yetu ya shukurani, mwaka huu imekuwa ni hija yetu ya tofauti. Kiongozi wetu wa Kanisa Halisi kwa kushirikiana na jamii pamoja na taifa, mwaka huu baba alisikia sauti kwa habari ya kuandaa mafunzo ya ujasiriamali ambayo takriban yalianza tarehe 28 yanatimia leo siku ya Jumamosi. Kwa wananchi wote wa Kigoma wamepata fursa kubwa kupitia hiyo sauti, wamepata mafunzo na wamepata uelewa wa namna ya kuzalisha vitu vizuri vinavyotokana na sauti. Wamefundishwa kutengeneza sabuni, wamefundishwa kutengeneza shampoo, wamefundishwa kutengeneza sabuni za kutakasia mikono, wamefundishwa namna ya kutengeneza vikoi, wamefundishwa namna ya kusindika bidhaa, ikiwa ni moja ya masomo yetu katika Kanisa Halisi la ibada ni uzalishaji. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo limefanyika ndani ya mji wetu wa Kigoma. Lakini sambamba na hilo, kanisa letu linafundisha mambo makubwa matatu. Kanisa linafundisha amani kwa wote kwa mujibu wa Isaya 2:4. Kwa kanisa halibagui, ni amani linatangaza kwa kila mmoja wetu. Na jambo lingine la pili, kanisa linafundisha upendo sio bagua, kwamba Muumba hautubagui. Na sisi kanisa baada ya kupokea ile sauti ya Muumba iliyopokelewa hapa Kigoma na baba yetu Baba Halisi, sauti hii tumewagawia wana Kigoma pamoja na Watanzania wote. Kwa hiyo hatubagui dini, sehemu wala kabila, kwa sababu sauti ni ya Muumba, sio ya kwetu, na sauti aliyesikia ni ya sisi wote. Lakini la tatu, kanisa linafundisha sasa ibada ni uzalishaji, kwamba kila mmoja anayesali ndani ya kanisa, ndani ya jamii, anafundishwa kuzalisha kwa haki, kufanya kazi. Na ninashukuru hata Mheshimiwa Rais anatufundisha kufanya kazi. Kwa hiyo tumesisitiza na sisi kufanya kazi, na kwa mafunzo hayo walioyapata ndani ya siku 3 wana Kigoma, kesho asubuhi katika ibada hiyo wataonyesha wao namna walivyopata mafunzo, na kesho leo watazalisha, kesho wataonyesha mafunzo hayo waliofundishwa kwa sauti ya Muumba iliyosikika hapa, kitu gani walichokipata. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi kama kanisa tunawakaribisha Watanzania wote katika ibada yetu ya shukrani. Na la kumalizia, tuna wageni wengi waliotoka mataifa ya nchi jirani, waliotoka Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, wapo waliotoka Amerika na Mexico, na wameingia wapo hapa Zambia na Mozambiki, na wote walifika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika ibada hiyo ya shukrani ya hija yetu kesho kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni. Karibuni sana wana Kigoma na wote kwa pamoja. Muumba wetu habagui yote. Karibuni kwa upendo uliopitiliza.